Klabu ya Simba imetoa taarifa rasmi kwa mashabiki wake kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 itakuwa ni siku ya Simba Day, ambayo siku zote katika kila mwanzo wa msimu ama kabla ya mechi rasmi kuwa zimeanza, Simba huwa wanafanya tamasha hili katika uwanja wa Taifa na wakilitumia kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wake wapya, lakini pia wale ambao wamebakishwa katika klabu hiyo, na pia wanakuwa ndio hao ambao watakuwa na kutumika katika michuano mbalimbali katika msimu mpya. Sasa kupitia ukurasa wao huu wa mtandao wa kijamii wa Instagram wameposti video ambayo inawaonesha mashabiki wa Simba, lakini pia kukiwa na maelezo ambayo yanasomeka kuwa Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na pia tofauti na hapo, katika maelezo sasa ambayo wameandika kwa chini baada ya kuwa wameposti hiyo video, wakawa wameandika kuwa itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Wakawa wameweka Simba Day, Simba Day 2022 nguvu moja. Sasa hiki ni kiashiria cha kuwaweka tayari mashabiki wa Simba kwamba wajiandae sasa kwa ajili ya kufika uwanjani, hasa katika uwanja wa Taifa, kwa ajili ya kushuhudia vifaa vipya ambavyo vimeletwa na klabu ya Simba, lakini pia vile vingine ambavyo vitaungana na hao wapya kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri katika mashindano yajayo, kuanzia Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho Tanzania Bara, lakini pia Kombe la Klabu Bingwa katika bara la Afrika, yani CAF Champions League. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya Simba kuhusiana na tamasha hili. Mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia kwa wale ambao wamekuwa wakishuhudia kupitia katika televisheni, lakini pia kupitia katika kuona moja kwa moja kwa kufika uwanjani, wamekuwa na uzoefu wa tamasha hili ambalo mara nyingi pia limekuwa likijaza mashabiki, lakini pia kualikwa kwa timu ambayo inakuja kucheza. Lengo ama nia na madhumuni ni kutaka kukipima kikosi kikoje hasa katika maandalizi ya kuelekea msimu ambao unafuata, hasa ikiwa ni huu wa mwaka 2022 kwenda mwaka 2023. Mimi naitwa Harith Jaha.